Asante sana kwa time yako kuweza kuendelea kutusikiliza. Hii hapa ni Sports Leo kwa mara nyingine tena, Sports Lady Ray Kavishe. Niko hapa kuhakikisha basi unazipata zile na kuzinyaka zote kali. Especially nina habari hapa kutokea katika klabu ya Yanga, na ndio habari ambazo mimi napenda kukusogezea mwana Yanga popote pale ambapo unanisikia, lakini pia yoyote yule ambaye unaweza kufuatilia Young African. Unaambiwa kwamba wakati mabingwa wa zamani wa Ligi Kuu Yanga ikianza kufanya vizuri katika michuano hiyo msimu huu, kinachofuata sasa ni kuimarisha kikosi ili iweze kutimiza ahadi ya kurudisha ubingwa unaotetewa na wapinzani wao Simba Sports Club, imeelezwa hivyo. Taarifa imeeleza kuwa katika kufanikisha hilo, moja ya mikakati ambayo tayari imeiva ni kuhakikisha timu inasajili wachezaji wenye uwezo wa kufikia malengo yao na pia kupiga panga wale wanaoonekana kuwa mizigo ndani ya kikosi. Habari zinasema kwamba zoezi hilo linatarajia kufanywa wakati wa usajili wa dirisha dogo linalotarajiwa kufunguliwa Desemba 16 mwaka huu hadi Januari 15 mwakani. Tayari baadhi ya majina ya kutoka na kuingia yameshatua mezani kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Dkt. Mshindo Msolla. Vilevile kamati ya ufundi ya klabu hiyo imekuwa ikiendelea kufanya upembuzi ili kubaini wachezaji watakaofaa kuendelea kuwepo, zoezi linalofanywa katika mechi mbalimbali ikiwemo ya juzi dhidi ya JKT Tanzania. Katika mchezo huo ambao ulichezwa pale katika Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, licha ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya maafande hao, kocha Boniface Mkwasa alikiri kuwa na mapungufu mengi katika kikosi chake. Mapungufu hayo hayataishia kufanyia kazi mazoezini, bali kuna mashine mpya za kazi zinatarajiwa kusajiliwa ili kurejesha heshima ya Yanga kuwa ya makombe kama ilivyokuwa huko nyuma. Kiongozi wa juu wa kamati ya utendaji ya wanajangwani hao ambaye hakutaka jina lake liandikwe aliweka wazi mipango yao ya kusajili pamoja na nyota watakaounganishwa ama watakaofungashiwa virago vyao. Tunaachana na wachezaji sita, sitaweza kukutajia majina, lakini kukusaidia ni kwamba kwa wageni wawili wanacheza safu ya ushambuliaji na wazawa watatu. Kwa haraka haraka wanaoingia ni watatu, beki wa kushoto mmoja, beki wa kati na kiungo mshambuliaji mmoja, na hao wawili bado tunawawinda, alisema kiongozi huyo ambaye hakutaka jina lake liweze kutajwa. Ndo kama hivyo umeshapewa kwamba watakuwa wachezaji wawili wa kigeni kutokea safu ya ushambuliaji, lakini watatu ni wazawa. Sasa sijui kwa haraka haraka wewe kichwani kwako utahisi atakuwa ni nani? Nidondoshee hapo chini kwenye comment kwamba unahisi ni nani anaenda kuachwa na kikosi ambapo sita wanatarajiwa kuachwa. Niambie hapo chini unahisi ni nani na nani. Hii hapa ni Sports Leo. Nilikuletea habari hii ni mimi Ray Kavishe kutokea ndani ya Sports Leo. Nikwambie tu mpaka wakati mwingine. Bye bye.